Dar es Salaam.
Kamati mbalimbali za kudumu za Bunge zimeendelea na vikao vyake mkoani Dodoma kwa kupokea na kujadili taarifa za miswada mbalimbali iliyowasilishwa mbele yao na serikali.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Peter Serukamba, amesema wamejadili muswada wa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 licha ya kutoa muda wa wiki moja kwa wadau kukusanya na kuwasilisha maoni yao. Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya kamati ya kudumu ya Bunge, Huduma na Maendeleo ya Jamii kutoa fursa kwa wadau kuendelea kukusanya maoni na kuyawasilisha kwake baada ya wiki moja, kamati imeendelea kujadili muswada huo. Mwenyekiti wa kamati Peter Serukamba ameeleza kilichojiri ndani ya kamati.
Lakini wakati wao wanaendelea kusoma mswada na kuleta maoni yao, sisi kama bunge tunaendelea na jukumu letu la kutunga hii sheria, sababu kutunga sheria kwa maana ya level ya kamati ni sisi na wizara, na sisi kama wabunge ndio wadau wa kwanza, sababu ndio tunajadili. Na sasa leo tumeanza kazi ya kupitia kifungu kwa kifungu. Yuko mwanasheria mkuu wa serikali, yuko mwanasheria wa bunge, wako waheshimiwa wa bunge, iko na serikali. Kwa halafu hatutomaliza mpaka tupate mawazo sasa ya wadau.
Baadhi ya wajumbe, licha ya kukiri juu ya umuhimu wa muswada wenyewe, wanaona muda uliotolewa kujadili ni mdogo.
Kwa hiyo binafsi nilivyopitia nimeona ni mswada mzuri. Kwa kweli, kwanza utaweka hata wale waandishi wa habari katika kujua umuhimu na majukumu yao, lakini zaidi ya yote hata katika kujua ukomo wa kufanya kazi zako, kwamba kipi unatakiwa ukitoa, lakini kipi unatakiwa ukifanyia uchunguzi. Maana wako wengi huwa wanatoa habari ambazo pengine hawajazipata kwa uchunguzi, au mtu mwingine anatoa tu habari kwa ushabiki.
Mimi kwangu naona kama utakuwa ni mswada mzuri na umeainisha makosa ambayo mtu anaweza ukiyafanya utapewa adhabu namna gani. Kwa mfano, ukiandika habari za uongo unaweza ukapewa adhabu gani, lakini vile vile mwanahabari anaweza kuendelezwa namna gani na kutambuliwa namna gani.
Hatutungi sheria kwa ajili ya serikali. Sisi wabunge tunatunga sheria ambazo ni kwa ajili ya kwa manufaa ya wananchi, tena ambao tunawawakilisha. Sasa tumetumwa sisi kwa bunge kuja kuwakilisha wananchi. Wananchi wanakuja wanakuambia katika hili mnalotaka kufanya, mtupe muda tuupitie, tulete maoni mazuri kutengeneza sheria nzuri. Na ndio kitu ambacho kinatuletea shida kwenye miswada yetu. Sheria zinatungwa, baada ya muda si mrefu mkiweka into practice, sheria inakaa muda mfupi, tunaanza kuona inahitaji kufanywa marekebisho. Kufanya marekebisho kwenye sheria ni pale ambapo mlikosea katika maandalizi ya sheria ile ya awali.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.